Namna tukisalia huko huko Kwale ni kwamba familia 12 za waathiriwa ugonjwa wa ukoma kutoka kijiji cha Tumbe, eneo bunge la Msambweni, wameelezea jinsi hali ya maisha imeendelea kuwa ngumu kwao kutokana na janga la korona. Familia hizo zinadai kwamba serikali imeendelea kuwatelekeza na haijatimiza ahadi iliyotoa ya kuwapa ardhi yao ya kuishi.
Na hii corona imeingia, ndo tukakaa na wenzangu kutoka Austria, wale viongozi wa Austria ZDD, tukaona afadhali tusaidie nini au watu ambao hawajiwezi upande wa chakula. Serikali ningeomba kama inawezekana, tafadhali waweze kutembea vijijini na waweze kuona matatizo ambayo yanaendelea. Nilipofika Dima, wengi wananiambia hawajapata chakula kabisa kile cha msaada sehemu za Dima, na ndio sababu tunapeleka chakula wapi? Dima.
Sisi tunaishi roho zetu kama ambaye tuko mnengo mnengo hivi, hatuwezi kujitambua sana vile, kwa sababu ikiwa serikali ama mashirika yanaleta msaada kwetu na inatukumbuka hivyo, ningependa serikali nayo iingie ndani pale, iwe inaweka nguzo kubwa sana kupitia na hayo mashirika, ishirikiane, tuwe tunapata kila baada ya mwezi, kwa sababu wengine hatuna kazi.
Kila ukishiba unataka pahali ulale, lakini pakulala hivi sasa kupeleka kwangu nyumbani utaona ajabu, utasema mama nalala wapi? Na niko na family, nyumba iko na wasichana na wavulana, family iko hapo. Hiyo ndio nyumba kubwa ambayo imetegemewa, lakini wote watoto wanainuka wakae. Sasa ninafikiria hiyo mpaka lini?
Sisi ni watu ambao tumefadhiliwa kutoka mwanzo, hospitali yetu iko hapa mpaka dakika hii, na ikiwa ni hivyo pia inawezekana badala ya kwamba ugonjwa wa ukoma umemalizika, ilikuwa wana haki ya kutupatia sehemu ambapo sehemu hiyo ikichukua, wana haki ya kutupatia sehemu nyingine wakatujengea, kwa sababu hapa tunaishi mambo mengi ni ya kufadhiliwa. Kuna majumba haya yote, hakuna mtu ambaye sisi shida tulizo nazo tunaweza kujenga.
Wanahitaji misaada kama hii, hawawezi kufanya kazi, hawezi kuajiriwa, hapa ndio kwao, hakuna mahali waweza kuenda. Huu ni ugonjwa ambao huwa unaambatana na stigma ya hali ya juu.